Mazungumzo na majumuisho yaliyotolewa hapa leo katika kilele cha mdahalo huu yanaonyesha kwa kina mikakati ambayo itatekelezwa, lakini ilikuwa inatekelezwa kwa itatusaidia kufikia malengo ya 2030 kwa lengo la kutokomeza maambukizi mapya ya VVU, kutokomeza vifo vitokanavyo na ukimwi, lakini pia kutokomeza unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya watu wanaoishi na VVU. Majumuisho haya yameonyesha wazi umuhimu wa kuwa na mkakati wa ubia unaojumuisha serikali, wadau wote na jamii kwa ujumla. Kutokana na umuhimu huo, nataka niwahakikishie wadau na Watanzania wote kuwa serikali imesikia na kupokea yote yaliyotajwa katika kilele cha mdahalo huu kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la washiriki, baraza letu na washiriki katika mdahalo, na itafanyiwa kazi. Swala la ubia halikwepeki. Tunatambua umuhimu wa ushirikiano na tutatekeleza kwa maslahi mapana ya Watanzania. Vile vile, serikali itaendelea kuimarisha uwekezaji wa mifumo endelevu ya upatikanaji rasilimali fedha kwa ajili ya afua mbalimbali za ukimwi, ikiwa ni pamoja na mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi, AIDS Trust Fund, na mipango mbalimbali katika ngazi ya halmashauri na taifa letu kwa ujumla wake. Lakini licha ya hayo, serikali yetu itazidi kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali waliopo nchini na nje ya nchi, hasa katika uwezeshaji, utoaji wa elimu, vifaa tiba, wataalamu, maboresho ya sera na miongozo mbalimbali na masuala ya ukimwi. Na tumewasikia wadau na pia tumepata maoni kutoka kwa ndugu zetu wa VIU. Maoni haya yanasaidia kuboresha mikakati ya serikali katika kuhakikisha kuwa tunafikia malengo.